Wewe utamshinda sasa? Utamshinda huyo? Wewe bunduki gani? Huwezi kumshinda hata ufanyeje.
Zikiwa zimesalia siku chache kwa Tanzania kufanya uchaguzi mkuu, wanaharakati wa haki za binadamu wasema zoezi la kampeni za uchaguzi nchini humo litamalizika salama iwapo tu wanasiasa, vyama na wafuasi wataheshimu sheria.
Kama wanasiasa na kama wafuasi wa vyama watafanya yale ambayo wanatakiwa kufanya kwa nafasi yao, swala litakuwa salama kabisa.
Serikali ya Uganda imesema haitawaruhusu kuingia nchini humo wakimbizi zaidi ya 1,000 waliokwama kwenye mpaka wake na nchi ya Sudani Kusini. Kulikoni? Na mzozo kati ya Armenia na Azerbaijan unazidi kutokota wakati leo kukishuhudiwa mashambulizi mapya ya mabomu katika mji mkuu wa jimbo hilo la Nagorno-Karabakh. Kaa nasi, mimi ni Lilian Mtono. Na moja kwa moja tunaanzia huko nchini Tanzania. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema zoezi la kampeni za uchaguzi nchini humo, lakini pia uchaguzi wenyewe vitamalizika salama iwapo tu wanasiasa, vyama na wafuasi wataheshimu sheria na kufuata kanuni za uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanajiepusha na visa vinavyoweza kuhatarisha usalama. Zikiwa zimesalia siku 20 kwa Tanzania kufanya uchaguzi mkuu, mkurugenzi wa dawati la uchaguzi katika kituo cha sheria na haki za binadamu nchini humo Fulgence Massawe pia anaviomba vyombo vya ulinzi na usalama kufanya majukumu yao bila kuegemea upande wowote, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kuhusiana na hali ya usalama na mchakato huo kwa ujumla nchini Tanzania.
Ya hali inavyoenda ni kwamba kampeni zinaendelea kama zilivyopangwa, lakini kumekuwa na changamoto za matukio ambayo hayapendezi sana, ambayo yanahatarisha usalama na amani ya wapiga kura, kwa sababu kumekuwa na matukio ya watu kujeruhiwa, watu kuumizwa, na wakati mwingine haya tunaona kama vile yanachochewa zaidi na kauli za wanasiasa au wale watu wanaosimamia sheria. Wakati mwingine nao wanaonekana kama wanatoa kauli ambazo hazionyeshi kwamba wanasimamia kwa haki. Lakini pia kuna kitu ambacho watu wengi wanajisahau wanasiasa, wanajisahau wananchi, wanasahau kama wanachukulia kama vile kipindi cha uchaguzi ni kama kipindi ambacho sheria nyingine hazifanyi kazi, kwamba sheria nyingine bado zinafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuheshimu sheria na kuheshimu uhuru wa watu pamoja na zile haki za watu.
Umezungumzia suala la kauli kwamba kuna kauli nyingine ambazo zinatolewa na wanasiasa ambazo zinachochea machafuko. Kwa mfano kauli gani?
Ya kwa mfano, unapotoa kauli ambazo zinaonyesha labda kuhamasisha watu kufanya kitu fulani, au kwa mfano yule mwenye madaraka anapoongea kauli ambayo inaonyesha kwamba ni ya upendeleo, labda yeye ndiye ataamua kila kitu, inachochea watu kufanya vitu ambavyo ndivyo sivyo, au wengine wanakata tamaa, wanaona basi liwalo na lio na wanafanya vyovyote. Lakini mbali na hawa wanasiasa, kuna hawa wasimamizi wa sheria. Kwa mfano jeshi la polisi. Pale jeshi la polisi linapoingia kwenye migogoro, wanapoanza kutoa kauli za kisiasa, hii pia inachafua taswira nzuri ya kuonyesha kwamba wao kama watumishi wa umma hawatakiwi kuonyesha wako upande wowote.
Lakini sheria inasemaje katika hili? Kwa mfano tu tukichukulia hii video ambayo imesambaa huko nchini Tanzania ya mkuu wa polisi akijibishana na Freeman Mbowe jana huko Hai na kumwambia kabisa kwamba hata ufanyaje huwezi kumshinda, akionyesha kabisa kuna mgombea ambaye yeye anaamini atashinda.
Nasema hapa ndio kutokuelewa sasa majukumu yao, kwa sababu hawa ni watumishi wa umma. Kufanya kampeni au kuonyesha kwamba wako upande fulani, sheria inakataza, na sidhani kama IGP kama ameona kauli kama hizo atakaa kimya. Itafika sehemu itabidi tu atoe kauli na akemee.
Ukiangalia suala zima la usalama na baadhi ya visa ambavyo vinaendelea kutokea nchini humo, kwa mfano kisa cha kuuawa mwana CCM huko mkoani Iringa, lakini pia ni jana tu tumesikia kisa cha mwenezi wa chama cha Chadema katika kata ya Muhintiri, Singida Magharibi, Elias Ntandu, naye ameuawa kwa kukatwa mapanga. Matukio kama haya yanaibua kitisho gani kuelekea uchaguzi mkuu?
Ya kwa kweli ni matukio ya kusikitisha, na mimi hili hapa nitarudi kuvilaumu vyama. Vyama ndio vimeshindwa kudhibiti hawa wafuasi wake au wanachama wake. Kwa hiyo vyama lazima viwakumbushe wahusika kwamba wanatakiwa wafuate taratibu za kisheria au kutokuvunja sheria. Mimi nilikuwa naomba tu jeshi la polisi lichukue hatua stahiki, na linapofanyia kazi ya mashauri lijitahidi sana liyachukulie katika mrengo wa kisiasa.
Na ukiangalia suala zima la usalama, je, unaona kama Mtanzania atakuwa salama na zoezi hili litakamilika kwa usalama?
Kama wanasiasa na kama wafuasi wa vyama Watafanya yale ambayo wanatakiwa kufanya kwa nafasi yao, swala litakuwa salama kabisa.
Ni mkurugenzi wa dawati la uchaguzi katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, Fulgence Massawe, alipozungumza nami muda mfupi uliopita.